Hali ya barabara ndani ya Mbeya Vijijini. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuelezea hali ya miundombinu ya barabara ndani ya jimbo la Mbeya Vijijini. Sio ya kuridhisha. Maeneo ya barabara, kwa mfano unatoka Magereza unakwenda mpaka Isuto, barabara ile ni mbovu na ni mbaya kweli kweli. Wananchi wameona wajitokeze wenyewe kuanza kuchimba chimba, kwa sababu sasa tunakwenda kwenye kipindi cha msimu wa mvua. Kwa hiyo watu kupata shida namna ya kusafiri kuupandisha ule mlima inaleta changamoto kubwa. Lakini kuna barabara nyingine inayotoka Mbalizi kwenda Umalila ambao mpaka imeenda kusababisha ajali. Ona yenyewe ni barabara mbovu sana, kwa tunaiomba serikali iweze kuangalia kwa sababu wananchi wanapata maafa. Tunatamani tutengeneze mapema kuliko watu wanapata shida ndio tunaingia kutengeneza. Kwa hiyo tunaishauri serikali iangalie barabara hiyo. Lakini barabara nyingine ni kutoka Mbalizi kuingia Mkwajuni, hapa katikati kuna kata zangu ambao ni Mshewe na Mjele, hapo unaitafuta Ikuko. Kwa hiyo ni barabara ambayo hairidhishi. Hairidhishi kabisa, ni barabara ambayo ni mbovu, barabara ambayo hatuwezi hata kupishana, ni barabara mbovu sana. Kwa hiyo tunaitaka serikali ifanye marekebisho kwenye barabara hizo, hususan kipindi ambacho tunakiendea cha mvua. Ni msimu wa hatari sana, maporomoko, maji yanaingia huko, watu kupoteza uhai wao. Na ubovu wa barabara hizo ndo zimesababisha ajali kutokea hapa Mbalizi mpaka kuelekea Umalila, watu wamekufa sana, hususan kwenye jimbo langu la Mbeya Vijijini. Kwa nitoe pole kwa wafiwa wote, Mungu akawafariji sana, lakini kuna watu ambao wako mahospitali saizi, neema ya Mungu ikawafunike. Kwa nitoe pole kwa wananchi wote wa jimbo la Mbeya Vijijini. Poleni sana kwa maafa ambayo mmekutana nayo, Mungu akawe mfariji wenu kwa kipindi hiki kigumu. Kwa kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, niache Mungu tu akawafanyie wepesi kwenye familia zenu. Asante.